Tunaendelea na mafundisho ya upendo, na leo tunataka kuzungumzia ya kwamba upendo kamili hauna kujidai na kujivuna. Imekuwa tatizo kubwa sana katika maisha siku ya leo. Kila binadamu ako mbioni na kujidai na kujivuna. Kujidai na kujivuna ni hali ya kujiinua na kutaka kuchukua nafasi ya Mungu. Tabia ambayo inasemekana kwamba ilikuwa na Ibilisi, ambao ndio nyoka, ambao ndio umbwa, ndio mbweha, anajulikana kama mpinga ukweli. So mtu ambaye atakuwa na tabia ya kujivuna, tabia ya kujidai, huyu mtu hatakuwa na upendo kamili katika maisha yake, kwa sababu unapokuwa mwalimu na unafundisha na unakuwa na kujidai na kujivuna tofauti na vile Mungu anataka, basi hapo itakuwa ni hali ya mtu kuanguka. Mungu anatupea nafasi ya kujivuna katika wokovu, kufurahia. Mungu mwenyewe anasema kwamba kama kuna mtu ambaye anataka kujivuna, ajivunie wokovu. Kama kuna kitu ambacho unataka kujidai nacho, iwe ni wokovu. Vile Mungu alikutoa katika dhambi akakuleta katika utakatifu. Hii ni jambo ambalo ni la kujivunia. Hili ni jambo la kujidai kwa sababu sio kwa nguvu zako. Hivi ndio vile Mungu anasema. Lakini mengine yote, kujivuna kwa sababu umeenda katika viwango fulani vya maisha, kujivuna kwa sababu ya masomo yako, kujivuna kwa sababu serikali inakujua na watawala wa dunia wanakujua, kujivuna kwa sababu ya umaarufu na heshima ya hii dunia. Hiyo vitu Mungu hajazungumzia. Mungu anazungumzia mtu yeyote ambaye anataka kujivuna, basi anajivuna tu kwa sababu ya wokovu, anajidai tu kwa sababu ya wokovu, na tena sio katika hali ya akili zake. No. Unajivuna hivi ya kwamba nilikuwa mwizi, nilikuwa msherati, nilikuwa mchawi, nilikuwa mpinga injili, lakini sasa mimi ni mhubiri kwa ajili ya neema ya Yesu. Sasa mimi ni nabii, sasa mimi ni mwinjilisti, sasa nimekuwa askofu kwa ajili ya kibali cha Mungu cha bure, rehema zake, neema zake za bure za wokovu. Mpendo, hapo unastahili kujivuna. Kwa sababu zile mimba ambazo ulitoa, kama angekuwa Yesu, haungestahili kuishi. Wale watu ambao uliua, kama angekuwa Yesu, haukuwa unastahili kuishi. Vile vitu ambavyo uliiba, kama angekuwa Yesu, haufai kuwa hai sahi. Masengenyo, vitina, wivu, ubaguzi ambao ulifanya, kama angekuwa Yesu, mpendo, haustahili kuwa hai. Lakini wokovu ni jambo la kujivunia, ni jambo la kujidai nalo Bwana. Katika wema, sio kujidai katika uovu, katika wema. Vile vitu ambavyo Mungu alikunusuru ndani ulipokuwa katika uovu, ulipokuwa mwizi, angalia vile ulipoenda kuiba, wengine ambao mlikuwa nao walikufa, Mungu akakunusuru. Lazima ujidai, lazima ujivunie wokovu. Mpendwa, kuna watu waliokufa wakati wa magonjwa hatari. Tulikuwa na magonjwa ambayo yalikuja, virusi vya corona. Kuna watu walikufa na walikuwa matajiri, walikuwa na hekima, hata madaktari, watu ambao si watu wa kuletea mchezo, lakini wewe ukaishi. Mungu akakuokoa katika hayo magonjwa. Mpendwa, unastahili kujivuna, unastahili kujidai kwa ajili ya wokovu peke yake. Lakini leo nataka nizungumzie kwamba kuna watu ambao wanajidai tofauti na wokovu. Unapoanza kuzungumzia watu hela ambazo uko nazo, unapoanza kujidai kwa ajili ya biashara ambazo uko nazo, unapoanza kujidai Kwa wale masikini, mayatima, wajane ambao umesaidia, watu ambao umesaidia, mpendwa, hiyo kujidai ni ya kukuangusha. Upendo kamili, sikia vile nasema katika Wakorintho 13. Mungu anasema kwamba mwenye upendo hajidai wala hajivuni. Hii ni Wakorintho 13 mstari ni wa 4. Ukimalizia inasema kwamba mwenye upendo huvumilia, hufadhili, mwenye upendo hana wivu. Yote tumezungumzia, na leo tunazungumzia mwenye upendo hajidai wala hajivuni. Hii ndio shida tumekuwa nayo katika Injili. Kwa ajili gani? Tumekuwa na shida kubwa katika Injili ya watu kujidai tofauti na wokovu. Kwa sababu gani? Mtu anapotumiwa na Mungu kuelekeza mtu katika mambo ya Mungu, kwa mfano Mungu akutumie kwa ajili ya ukombozi wa mtu, inakuwa ya kwamba wewe ndio baba yake ya kiroho. Sasa unapata kwamba kuna wakati mtu anafika mahali anaanza kusema ya kwamba kama sio mimi haungefika mahali nimefika. Tabia ambayo watumishi wengi imewaingia. Mtumishi anafika mahali anaona ya kwamba kama hangelikuwa yeye hiyo kazi haungepata kwa sababu ya maombi yake. Kama hangelikuwa yeye hata huyo mtoto haungepata. Ati kwa ajili aliomba na haukuwa na mtoto. Kama sio yeye hata wokovu. Anaona ya kwamba vile alikuja mahali ulikuwa akahubiri Injili ukaokoka, anafikiri ya kwamba kukuja kwake mahali hapo ni nguvu zake, ni uwezo wake. Inafika mahali tunaanza kuongelesha wale watu ambao tunafundisha ni kana ya kwamba kama sio sisi wale watu hawezi kufika mahali walikuwa. Hii ni tabia ambayo imeleta shida katika wokovu. Unasikia mtumishi anasimama anasema ya kwamba kama sio yeye hata wokovu haungepata. Kama sio yeye kazi ambayo uko nayo haungepata, biashara ambayo uko nayo haungepata, familia ambayo uko nayo haungepata, kwa sababu alimehusika kwa ajili ya maombi ya hivi vitu, akaona kwamba vile vimepatikana ni yeye amesababisha. Ni mara ngapi ambao tumesikia watumishi wengi, mtu anapotoka hata katika hekalu lao akienda hekalu lingine na ametumwa na Mungu, vile wanamlaani, wanaanza kumwambia kwamba kumbuka ulikuja hapa kama hauna mtoto, kumbuka ulikuja hapa kama hauna kazi, kumbuka ulikuja hapa haukuwa na biashara yote, saa hii sasa tumekuombea umepata biashara. Wapendwa, tabia ya kujivuna na tabia ya kujidai imeingia ndani ya watu ambao wanamjua Mungu, na hii tabia imeangusha wengi. Ati kwa sababu Mungu amekutumia kuombea mtu alikuwa mgonjwa, ukaona ya kwamba bila maombi yako huyo mtu hangeweza kufanya nini? Kupona. Mungu alikutumia. Kuna watu walikuwa na shida ya njaa, kuna watu ambao walikuwa na shida ya mavazi, kuna watu ambao walikuwa na shida fulani ambazo zilikuwa zimewashinda, ni mateso, walikuwa wamelemewa na mizigo fulani, Mungu akakutumia. Sasa wewe ukaona ya kwamba vile Mungu amekutumia kutumia mapenzi yake, sasa ukaona ya kwamba ni wewe ndio ulitenda. Hii ndio tabia ambayo tumekuwa nayo. Unafika mahali unaanza kuambia watu ya kwamba ni mimi nimefanya huyu mtu akafika mahali amefika. Ni watumishi wangapi sasa hivi wanazungumza wanasema ya kwamba hata huyu mtu ndiye akuwe mchungaji, ni mimi. Mtu anasimama anaambia watu ya kwamba ni mimi nimefanya huyu mtu akakuwa mchungaji, mimi ndiye nimemfanya akakuwa mwinjilisti, akakuwa mtume, akakuwa askofu. Mahali amefika ni mimi. Watumishi wengi tumeanguka katika hiyo area kwa sababu hapo mahali tumeanguka zaidi, kwa sababu hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya mwanadamu kuwa vile alivyo sahi. Wakati Mungu alikuleta katika hii dunia, alikuleta kama kiumbe chake ya kwamba atakutumia kwa mambo fulani, na anapokutumia si ya kwamba wewe ni Mungu, hapana. Kama uliombea mtu akawa askofu, kama wewe ndio ulitumika kulingana na dini, ukaordain mtu, ukampaka mafuta, sasa yule mtu ni mhubiri. Usifikiri ya kwamba ni wewe ulimfanya kuwa mhubiri, hapana. Huyo mtu kabla hajaumbwa, kabla hajazaliwa, Mungu alikuwa na rekodi yake ya kwamba atakuwa mhubiri. Na Mungu anaambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba Kabla sijakuweka katika tumbo ya mama yako, kabla baba yako na mama yako hawajachumbiana, hawajakutana, mimi tayari nimeshakuteua na nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Siku ya leo unapata mtu anasema ya kwamba mahali ambapo huyu pastor amefika ni sisi, mahali ambapo hii kanisa imefika ni sisi. Tabia ambayo imeingia katika shida ya Injili. Kwa sababu gani? Mungu amekutumia kwa jambo fulani, ukaona ya kwamba kama hangelikuwa wewe, sasa wewe ndio umechukua nafasi ya Mungu. Unaona ya kwamba hivyo vitu havingetendeka. Umeenda katika mahali pa kuabudu, ikapatikana ya kwamba kulikuwa na upungufu wa vyombo fulani. Inaweza kuwa ni vyombo vya kuhubiri Injili, inaweza kuwa ilikuwa ni speakers, inaweza kuwa ilikuwa ni microphone, inaweza kuwa ilikuwa ni keyboard. Kuna upungufu ulikuwa mahali pale. Sasa Mungu akakuchagua tu wewe kwa rehema zake, akasema wewe ndiye nitatumia kutimiza haya maneno. Ukafikiri ya kwamba bila wewe hizo vitu hazitaendelea. Hiyo ndiyo shida. Kuna mtu ambaye unaonekana kwamba wewe katika hiyo kanisa, wewe ndio watu wanasema ya kwamba wewe ndio pila, wewe ndio nguzo pale. Sasa umefika mahali unaona kwamba hata ukitoka katika hiyo kanisa, hiyo kanisa itaanguka. Shida ambayo tuko nayo katika Injili. Unafika mahali naona kwamba bila wewe kuwa katika Injili, bila wewe kuwekwa mbele ya kitu chochote katika Injili, kwa sababu kuna uwezo ambao Mungu amekupatia. Inawezekana kwamba kuna uwezo wa fedha Mungu amekupatia. So kila kitu ambacho kinataka kiendelea katika kanisa, wewe ndio umekuwa mstari wa kwanza. So inafika mahali unaanza kujidai na kuona ya kwamba hata wewe unapokosekana katika hiyo huduma, hiyo huduma itaanguka, hiyo huduma itashindiwa pale. Unaanza kujivuna. Inafika mahali hata unaanza kuongea kwamba hii huduma mahali imefikia, kama sio mimi haingefika mahali hapa. Unaposikia mtu anaanza kuongea hiyo, unajua kwamba huyu mtu anajidai na anajivuna kwa sababu ya upumbavu, anajivuna kwa sababu ya ujinga, anajivuna kwa sababu amesharogwa akili na mawazo ya kibinadamu. Wapendwa, acha niwaambie ukweli, hakuna mwanadamu anaweza kuondoa kitu chochote ama kuongeza kitu chochote katika maisha ya mwanadamu mwenzake. Mungu alipokutumia hata kulisha wale wajane, si ya kwamba ati Mungu hakuwa na mtu mwingine angetumia. Si ya kwamba hata Mungu mwenyewe hangewalisha yeye mwenyewe hata bila kukutumia. Ulize Elijah wakati kulikuwa na njaa, kwa nini Mungu alitumia ndege kumpelekea chakula katika pango? Unataka kuniambia ndege ndiye alikuwa tu mnyama peke yake? Na huyo ndege uliona mahali akijivuna ya kwamba yeye ndiye alikuwa anapeleka Elijah chakula? Angelikuwa ni wewe siku ya leo, ungekuwa umejaa kiburi, ungekuwa umejaa majivuno, ungekuwa umejiinua zaidi. Huenda wewe ndio ulitoa shamba la kanisa, lakini kuna mambo ambayo unayatenda ambayo ni maovu. Unaporekebishwa unaanza kujivuna na kusema ya kwamba ile kanisa hata saa hii mahali limefika ni mimi, hii shamba mimi ndio nilitoa. Mpendwa, wacha nikwambie ukweli. Unaweza kuwa ulitoa shamba, unaweza kuwa kuna mambo makubwa umeyatenda katika kanisa, umefanya katika Injili, lakini kuna mahali ambapo unapokosea, pale mahali ambapo unapokosea lazima utarekebishwa. Haijalishi ni vitu gani umefanya, haijalishi heshima gani ambayo dunia imekupatia, lakini kuna mahali ambapo unapoenda tofauti na vile inatakikana utarekebishwa. Ndio naona kwamba Paulo anarekebisha Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu mkubwa sana, ambaye alikuwa na heshima, lakini wakati Petro anaingiza unafiki katika Injili, Paulo anasimama anamwambia Petro, hapa mahali unakosea, chenye unafanya ni upumbavu, hayo mawazo yako hayajatokana na Mungu. Unaona, inafika mahali Barnabas na hata na Paulo wanatofautiana kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya mmoja wao wamempeleka mahali kuhubiri Injili, amefika pale amewahepa, akaingia kwa mambo ya dunia. Tena kuna mkutano mwingine wa Injili unapangwa. Sasa tena yule aliyehepa anakuja na kutaka kuenda nao. Paulo anasema kwamba haiwezekani mtu kama huyu kuandamana na sisi kabla hajatubu. Lakini Barnabas anaona kwamba hapana, huyu mtu anastahili kwenda nao. Paulo na Barnabas wanagawanyika, wanasema kwamba Paulo anasema kwamba we enda naye, wacha mimi niende na wengine.
Lakini siwezi kuenda na huyu mtu ambaye tulienda naye mara ya kwanza akatenda maovu na hajatubu, na tena raundi hii anataka kwenda. Haiwezekani. Hii ndio shida ambayo tumekuwa nayo katika kanisa. Kila mtu ambaye ameombea mtu, kila mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu na akaonekana kwamba kuna kitu fulani amefanya kikaonekana na macho ya kibinadamu, yule mtu anafika mahali anataka kuchukua nafasi ya Mungu na kuona ya kwamba bila yeye kazi ya Mungu haiwezi endelea. Nataka nikwambie, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hakuna chochote kuanzia mbinguni. Mungu anataja mpaka malaika, Mungu anataja mpaka wanajeshi, anataja mpaka maaskari, anataja mpaka raisi, malikia, anataja mpaka wafalme. Mungu anataja mpaka mapepo, mpaka shetani mwenyewe anatajwa. Mungu anasema ya kwamba anaweza kupingana na Mungu na kufaulu. Hakuna. Usije ukajidanganya kwamba unaonekana kuwa wa msaada sana katika Injili na kiburi na majivuno ikakuingia. Kama siku ya leo vile imeingia watumishi wengi. Kuna mtu walimpata alikuwa masikini, huyo mtu sasa saa hii historia yake imebadilika. Wanaona ya kwamba wao ndio walimfanya historia ikabadilika, wanachukua nafasi ya Mungu. Walipata mtu hata hakuwa amesoma, mtu alikuwa na shida ya mavazi wakamvalisha, alikuwa na shida ya chakula wakamlisha. Huyu mtu alikuwa na shida ya masomo ya dunia wakampeleka hata kwa shule wakamsomesha. Siku ya leo yule mtu ameenda katika viwango vingine, amefaulu. Wanataka ule mtu akaweze kuabudu. Ule mtu anapoambia hapana, sio hivyo, tunafaa kuinua Mungu, wanaanza kusema ya kwamba kumbuka, kama sio sisi haungefika mahali hapa. Swali ni moja, yule mtu kabla hajakuja katika hii dunia ulihusika wapi? Katika uumbaji wa huyu mtu ulihusika wapi? Huyu mtu kabla hata Mungu mwenyewe hajamleta katika hii dunia, Mungu anasema, anaambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba, Mungu alikuwa na huyu mtu katika mikono yake, katika viganja vyake. Huyu mtu alikuwa pale. Wewe ulikuwa wapi? Kwani hukusaidia Mungu hiyo wakati? Kabla Mungu hajaleta huyu mtu katika tumbo la mama yake, wewe ulikuwa wapi? Saa hii ndio unasema ya kwamba bila wewe huyo mtu hangeweza kufika mahali amefika. Wapendwa, kama hatuelewi mambo ya Mungu katika sehemu fulani, tukubali kufundishwa. Hii ndio shida tumekuwa nayo, maaskofu, wachungaji, wainjilisti. Tulienda tukapata watu walikuwa walevi, tukawatoa katika ulevi, saa hii ni wahubiri, wameendelea vizuri. Lakini tunasemanga kila wakati tukisimama tunatoa ushuhuda, kumbuka huyu mhubiri ni mimi nilimfanya akafika pale. Kumbuka huyu yatima mahali amefikia saa hii amefaulu, ni mimi. Unaona vile unaanza kuongea. Kumbuka huyu mjane, unaanza kuambia watu huyu mjane mahali amefikia ni wewe umemfanya kufika mahali amefika. Hata mpaka saa hii unasikia kuna wale watu ambao wanasema ya kwamba wao ndio waliombea rais ndiye akafaulu akaweza kupita katika kiti cha urais akafaulu. So unapata kwamba ni mtumishi anasema ya kwamba mimi ndiye nilimwombea, kama haingekuwa maombi yangu huyo mtu angefika mahali pale. So ukipata kwamba rais kuna mambo anatenda ambayo hayajaambatana na mapenzi ya huyu mtu, anaanza kukashifu rais, anaanza kuongea mambo ya kiupumbavu akisema ya kwamba kama sio mimi huyo rais angefika mahali hapo. Mpendwa, wacha nikwambie, hakuna mtu ambaye anaweza kuweka rais kwa kiti bwana, hakuna hata mmoja. Yote ni mipango ya Mungu, atawachagulia yule mtu mnataka kwa sababu ya vile nyinyi wenyewe mupo. Mungu ndiye anahusika katika hii mambo yote. Usione ya kwamba kuna mahali umefanya. Hata kama wewe ndio uliomba maombi ya mwisho wakati kura zinaenda kupigwa rais akapita, useme ya kwamba ni maombi yako ndiyo ilifanya huyo rais akapita, ni upumbavu tu. Haujaelewa mambo ya Mungu. Inabidi ufundishwe ukajua ya kwamba kila jambo linalotendeka Mungu analijua. Hakuna jambo ambalo litatendeka ambalo Mungu halielewi. Upendo kamili hauna kujivuna, wapenda. Upendo kamili, hata kama Mungu amekutumia kwenda kwa jela kuombea watu na kuwahubiria Injili, Hautatoka kule ukisema ya kwamba mimi ndiye nimeenda kwa jela nikaombea hao watu, nimewapelekea chakula, kama haangelikuwa ni mimi hao watu hawangeweza hata kukula. Hii ndio shida tumekuwa nayo. Unapata hata kuna waimbaji ambao walianza vizuri, lakini sasa unasikia wanatoa ushuhuda wakisema kwamba ule mwimbaji fulani ni mimi nimemfikisha hapo, mimi ndiye nilikuwa mwalimu wake. Ni sawa, lakini usiongee ukijidai, ukieleza dunia kwamba wewe ndio umemfikisha hapo. Hapana, hayo ni mawazo machafu. Hii ndio kitu ambayo imeharibu injili. Watumishi wengi, kuna watu ambao tumekutana nao, Mungu akatukutanisha nao na Mungu akatutumia kwa wale watu kuwachukua mahali penye walikuwa na kuwapeleka viwango vingine. Huyo Mungu akawatoa. Sisi ni vyombo tu venye tulitumika, lakini kwa saa hii tunaona ya kwamba kama sio sisi, hawa watu hawangefika hapo mahali. Hawa watu wangefika hata bila sisi, kwa sababu katika uumbaji wao hatukuhusika. Katika Mungu kuwaweka katika tumbo ya mama, ya wazazi wao hawa watu, sisi hatukuhusika. Mungu alionelea tu ya kwamba ni sisi tu atatutumia katika hiyo sehemu. So hatufai kuona ya kwamba bila sisi. Kama wewe ni mchungaji, usifikiri ya kwamba bila wewe kanisa itaendelea. Kama wewe ni askofu, usiwahi fikiria kwamba bila wewe kanisa halitaendelea. Kama wewe ni mhubiri, mwinjilisti, mtume, nabii, mwimbaji, uko na kipao chochote ambacho Mungu amekupatia, usiwahi fikiria kwamba bila wewe injili haitaendelea. Uliza Elijah, alikuwa nabii ambaye alifunga mbingu kwa miaka 3. Alikuwa nabii ambaye aliua manabii wa uongo 850 yeye peke yake. Lakini wakati mambo iliingia ndani yake ya mawazo ya dunia, akaona ya kwamba yeye pekee ndiye anaweza fanya hiyo kazi. Mungu anamwambia kuna watu wengi ambao ameinua katika hiyo kazi. Nataka niambie kila mtu ambaye ni mtumishi. Nataka niambie kila mtu ambaye umeokoka. Haijalishi kiwango gani ambacho Mungu anakutumia, lakini usiwahi fika mahali na kuona ya kwamba bila wewe kazi ya Mungu haitaendelea. Usiwahi fika mahali na ukaona ya kwamba vile Mungu amekutumia kwa watu fulani, Mungu amekutumia kwa kazi fulani yake. Ukafika mahali ukaona ya kwamba kama hangelikuwa wewe, yale mambo hayangetendeka. Kama hangekuwa wewe, wale watu hawangefika mahali wapo. Mpendwa, nataka nikwambie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba Mungu ako na maisha yetu yote, na kuna vile Mungu alipanga akasema itafika wakati atakukutanisha na hao watu. Itafika mahali Mungu atakutendea haya maneno na yale mambo ambayo atatenda, atatumia watu. Yeye ndiye ameamua hivyo, atatumia watu. Hautamwambia kwa nini haujakuja. Wacha mambo ya kuanza kusema ya kwamba Mungu usitumane, wewe kuja mwenyewe, hata usitume malaika. Wachana hiyo upumbavu, hiyo ni kukosa kuelewa. Mungu aliumba binadamu kwa sababu ya kazi yake, na kuna vile Mungu mwenyewe alikusudia. So, unaposema ya kwamba Mungu situmane kuja mwenyewe, ni upumbavu ambao umeingia ndani yako, haujaelewa mambo ya Mungu. Lakini unapoendelea kufundishwa utajua na utasema ya kwamba usitumane kuja mwenyewe. Kila kitu ambacho Mungu ameumba kwa hii dunia ameumba kwa sababu ya sisi. Mungu anaweza kukosa kutumia wanadamu, atumie mawe. Mungu atumie hata kobe kwa ajili ya kazi yake kutimia. Lakini hautawahi sikia kobe akijivuna. Mwanadamu tu ndiye ako na roho ya kujivuna. So nataka nikwambia kwamba upendo hauna kujivuna na kujidai ambao hakuambatani na utukufu wa Mungu. Kama umekuwa mwalimu, umetumika katika maombi. Siku hizi tumesikia watumishi wengi wanasema kwamba nilienda kwa mlima nikakuombea ndio ukapata hiyo kazi. Nimefunga, nimejinyima. Kuna wengine hata wanakuambia tuko kwa mlima tunakuombea. Sasa wakati wanasema kwamba wanakuombea, wakati Mungu anatimiza mapenzi yako kwako, wanaanza kusema wao ndio walikuombea katika mlima, wao ndio wamekufikisha hapo mahali. Mtu yoyote hajawahi kufikisha mtu mahali amefika. Hiyo ni upande wa Injili. Nataka nizungumzie kidogo hata upande wa dunia, upande wa wale ambao wanaajiri watu kazi. Kumekuwa na watu ambao wanaajiri watu kazi na wanafikiri ya kwamba bila hao watu, bila wao hao watu hawatakula, bila hao watu hawataishi, hawataendelea na maisha.
Unapata kuna mtu ameajiri mtu kazi anakuambia kwamba ulikuja hapa bila nguo, ulikuja hapa ukiwa hohehahe, ulikuwa masikini, sahii angalia vile unameremeta, mimi ndio nimekufanya. Na unapata kwamba huyu mtu pia ni mtumishi, anaongea tabia kama hiyo. Hii ndio shida ambayo tumekuwa nayo katika Injili. Unapata ni mtu ambaye ameokoka, lakini Mungu amempatia neema ya kuajiri watu kazi. So huyu mtu anaona kwamba bila yeye huyo mfanyakazi wake hawezi kuishi. Swali ni moja, kabla huyo mtu hajakuja hapo kwako, alikuwa anaishi ama hakuwa anaishi? Hata kama ulimpata na shida ya chakula, ulimpata na shida ya mavazi, ulimpata na shida ambaye hakuwa ameenda katika shule za dunia hizi, nani aliyekuambia kwamba ni wewe ndio ulikuwa chombo pekee cha kutumika mahali pale? Unajua kulikuwa na watu wangapi ambao Mungu angetumia hata kando na wewe? So, unafikiri ya kwamba wakati Mungu anakutumia kwa sababu ya huyo mtu wewe kumwajiri, unafikiri ya kwamba wewe ndio Mungu wake? Hii ndio tabia. Unapata mwajiri ameajiri mtu lakini hawezi kula naye. Na akikula naye anamtusi, anamwambia hii chakula ulikuwa unakula kwenyu. Mpaka anamwambia unaonaje hiyo chakula? Hii ni chakula ya matajiri. Alafu huyu ndio mtu unasikia kwamba ameokoka, ni mtu unasikia kwamba ni mtumishi. Wala watu ambao mnaajiri watu, msifikiri ya kwamba wale ambao mmeajiri bila nyinyi hawataendelea. Hapana. Hii pia imekuwa ni shida nyingine katika hii dunia. Usiwahi fikiri ya kwamba kama wewe Mungu amekupatia nafasi ya kuajiri mtu kazi, usiwahi fikiri ya kwamba bila wewe ule mtu hawezi kuendelea. Usiwahi fikiri ya kwamba wewe ndio Mungu wake unamsaidia. Hapana. Hii tu ni mipango ya Mungu, alipanga ya kwamba wewe utaajiri huyo mtu kazi. Ni mipango mmojawapo za Mungu alizopanga katika maisha yako. Lakini usiwahi fika mahali ukadharau ule mtu na ukaanza kujivuna na kumwambia kwamba ulikuja hapo ukiwa masikini na vyote ambao umepata mimi ndiye nimekufanya, mimi ndiye nimekupatia, umepata kupitia kwangu. Haya matamshi yanafaa kuwa kwa wale watu ambao hawajamjua Kristo. Hata kama hujamjua Kristo, hujajua Mungu, haya ni matamshi ya kipumbavu, kwa sababu fikiria yale ambao wewe unataka utendewe. Wewe ndio unafaa kuwa mtu wa kwanza kutendea wengine. Wewe ungekuwa unatendewa hivyo, mtoto wako ndiye angekuwa anaambia hivyo, wewe ndio ungekuwa umeajiriwa na unaambiwa hivyo, ungesikiaje? Kuna wale mabosi, kuna wale ambao wanaajiri watu wamekuwa na tabia ya kujivuna zaidi, wamekuwa na tabia ya kujiinua zaidi. So nawaambia kwamba yeyote ambaye atajipata katika hii tabia ya kujivuna na kujiinua tofauti na utukufu wa Mungu, anastahili kutubu. Nataka nikwambia kwamba kila mtu aliye katika hii dunia kuna vile Mungu alimpangia maisha, na kama Mungu alisema ya kwamba hapa ndio utapita, kama Mungu alisema ya kwamba utapita katika mikono hizi, hivyo ndio itakuwa. Nakwambia ukweli, hakuna yeyote ambaye anaweza kupangua hata kitu kimoja cha Mungu katika maisha, hauwezi. Yale yote ambayo unapitia ni mambo ya Mungu, na Mungu anakupitishia hapo ukaweze kujifundisha. Yeye mwenyewe anajua kwa nini anakupitishia hapo, na yeye pia unastahili kuwa mtiifu, ukajua kwamba ninapitia mahali hapa kwa sababu ya Mungu, na ni kitu gani ambacho Mungu anataka nijue. Kwa sababu pia kuna wafanyakazi wengine wanafanya kazi wakifikiria kwamba wao ndio wanatajirisha watu. Wanasahau kujua, kukumbuka kwamba Mungu mwenyewe anasema yeye ndiye anayepea watu nguvu, uwezo wa kukua na mali, sio masomo. Kuna wengi wamesoma na mali hawana. So kama umepata nafasi ukaajiriwa mahali, usiwahi fikiri ya kwamba vile umeajiriwa mahali pale, uko mahali pale kwa sababu ya kusaidia bosi yako. Na usiwahi fikiri ya kwamba bila wewe hiyo kazi haitawahi endelea. Hii ni tabia pia imekuwa na shida katika wafanyakazi wengine. Mfanyakazi mwingine anafikiri ya kwamba yeye ndiye anatajirisha mtu, anafikiri ya kwamba bila yeye hiyo kazi haitaendelea. Lazima tuhubiri Injili tukibalance kila mahali, ili kila mtu ajue sehemu yake na arekebishe. Kama wewe ni mfanyakazi, usiwahi fikiri ya kwamba unasaidia yule ambaye amekuajiri. Kama wewe ni mfanyakazi, usiwahi fikiri ya kwamba bila wewe hiyo kazi ambayo unafanya ukafika mahali ukaona ya kwamba bila wewe hiyo kazi haitawahi endelea. Hiyo ndio tabia ya kujidai na kujivuna. Mpaka unasikia mfanyakazi anasema ya kwamba nilipata huyu mtu kama hana kitu yoyote, hii mali yote ambayo amepata ni mimi, ni jasho langu. Unakosa kuelewa maandiko. Lakini kwa sababu Mungu ametuita tufundishe watu, tutakufundisha bure.
Mungu mwenyewe anasema yeye ndiye anayefanya watu kuwa matajiri. Hawafanyi kuwa matajiri kwa sababu ya masomo yao, hawafanyi kuwa matajiri kwa sababu wanatembea na watawala na wakuu wa hii dunia, hawafanyi kuwa matajiri kwa sababu wako na heshima fulani na maarifa fulani ya hii dunia. Haukui tajiri kwa sababu ya bidii yako, haukui tajiri kwa sababu ya nguvu zako, haukui tajiri kwa sababu ya uganga. Vile watu wanasikia kwamba wanasema ya kwamba wanaenda kujiunga na Freemason, wanajiunga na Illuminati na makundi mengine ya kuabudu shetani wakuwe matajiri. Hiyo ni laana. Mtu yote ambaye sio Mungu amemtajirisha, hata akiwa na vitu ambavyo utaona kwa macho ya kwamba ametajirika, huyo mtu ako chini ya laana. Ako chini ya laana. Ni Mungu anayepea watu uwezo, na Mungu anapokupea uwezo, hata kuwa tajiri, haangalii masomo yako, haangalii familia yako. Mungu haangalii uwezo ambao dunia inaangalia kwako. Mungu haangalii vile macho ya wanadamu yanaweza kuangalia. Anaweza kupendezwa na mtu yoyote. That's why unaona kwamba hata siku za leo unapata kwamba kuna mtu ambaye hajaingia katika shule lakini ameajiri waliosoma. Na waliosoma wananyenyekea mahali pale, wanapata riziki yao pale mahali. Hawaendi pale na kuanza kujivuna na kusema kwamba ni masomo yetu inafanya huyu mtu anaendelea. Hapana. Hata kama mtu ambaye amekuajiri unamshinda masomo, unamshinda hekima ya dunia, unajulikana kuliko yeye mwenyewe, lakini yeye ndiye anakulipa mshahara, unastahili kuheshimu yule mtu, kwa sababu ni Mungu amekubali ya kwamba ukapata riziki yako kupitia pale. Usianze kusema ya kwamba masomo yangu yako juu ya huyu mtu. Usianze kusema ya kwamba heshima yangu ya dunia iko juu ya huyu mtu. Utaanguka. Usiwahi fanya kazi ukiwa katika hali ya mabishano. Ukibishana wewe pia ukue kama yule mwingine, vile nilikufundisha jana. Usifanye kazi ukibishana na tajiri ambaye amekuandika ya kwamba huyu tajiri amefika hapa mahali ukafikiri ya kwamba ni nguvu zake. Sasa pia wewe unajaribu kutafuta na akili zako na uwezo wako ufike mahali amefika. Maisha ya mabishano, na kuambia ukweli ya kwamba utapata shida, utakosa amani, utakuwa na zile vitu ambazo uko nazo, lakini amani hautakuwa nayo, kwa sababu umekosa kuelewa kwamba ni Mungu amefanya huyu mtu akuwe hivi. Unafikiria kwamba ni masomo yake, unafikiria kwamba ni bidii na uwezo wake. Changamoto ambayo tumekuwa nayo. So nataka nimalize nikisema ya kwamba mtu yoyote ambaye anajivuna, mtu yoyote ambaye anajidai kinyume na utukufu, kinyume na mapenzi ya Mungu, basi yule mtu hana upendo, kwa sababu upendo kamili hauna mtu kujidai. Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusimama na kusema ya kwamba mwanadamu huyu mahali amefikia ni nguvu zangu, hiki hiki na hiki ambacho kinatendeka katika maisha ya huyu mtu ni mimi nimefanya. Huyo mwanadamu atakuwa anapotea, na hapo ndiye itakuwa kuanguka kwa huyo mtu, akifikiri ya kwamba anaendelea, lakini yule mtu anaendelea kuanguka. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kile ambacho kila mtu anafaa kujua kwamba ni Mungu anastahili kutambulika na utukufu wote unastahili kurudia Mungu. Kama Mungu amekutumia kusaidia watu, kama Mungu amekusaidia kusomesha watu, kulisha watu, kuvalisha watu, Mungu amekutembelea kuenda kuangalia wale watu ambao ni wanyonge, wale watu ambao wametupwa, wale ambao watu wako na matatizo ya magonjwa, wako na matatizo fulani ya umasikini, usifikiri ya kwamba wewe ndio Mungu wa wale watu, na usifikiri ya kwamba bila wewe wale watu hawataendelea. Usiongee matamshi ya kujivuna na kusema ya kwamba wale watu ambapo walipopatana na mimi walikuwa masikini, hawakuwa wamesoma, hawakuwa na chakula, mimi nimewalisha, nimewavalisha, sahii wamenigeuka, sahii wamekuwa na viburi. Usiongee hivyo. Hata kama umewalisha, Mungu amekutumia uwalishe, uwavalishe, uwasomeshe, wakafika mahali wakakubadilika, wakakuwa wenye viburi, wakafika mahali wakakuwa wasaliti. Hiyo sio kazi yako, hiyo wachia Mungu. Wewe vile Mungu alikutumia, rudi kwake, umwambie Mungu ulinitumia vyema, dai mshahara, endelea kuabudu Mungu. Wale ambao mmepokea ujumbe, ninasema ya kwamba endeleeni kufundisha wengine, kila mtu akapate kujua kwamba tuwe na upendo ambao hauna kujivuna na hauna kujiinua, kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapotaka kuendelea kufuatilia mafundisho haya katika mtandao wa YouTube, utaenda pale Believe and Obey the Only True God, utapata haya mafundisho. Katika mtandao wa TikTok utapata katika channel ya Believe and Obey Jesus Only. Katika mtandao wa Facebook utapata Believe and Obey. Na wote Mkawe na wakati mwema kwa utukufu wa Mungu, na mkaendelee kusambaza mafundisho haya ya bure kwa wale ambao wataendelea kuyakubali na kuyaamini. Wale ambao mtayapata na mkapata ya kwamba yameweza kuwa ya msaada kwenyu, endeleeni kuyashughulikia na kuyatenda bila kukoma, na Mungu.